Moja kana mavitenge gulioni, anafikiri haya yakiwa ya kwangu. Wasichana na wamama, wasichana na wamama, nyie mnawaangalia, mna nyie, nyinyi, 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 badilika. Akawa ameangalia hako, kakamuondoa, kakampula, akaenda. Tukamwambia si amepulwa, hakuna shida. Yesu anao wengi, Yesu anao. Huyu akang'ang'ania kwa Yesu, akafunga ndoa. Sasa ile ya kwanza ilikuwa ya kawaida, koto moto kitwala akatoa sukuma ule mde nazo nya, ilikuwa ya kawaida, lakini huyu akaamua sasa kufunga ndoa kabisa, maana huyu sasa ameshakomaa komaa, akaamua mimi nafunga ndoa. Uzuri alikuwa anafuatilia mafundisho. Sasa akaenda kale, kumbe kalikuwa kanamdanganya tu, nguo ni za tajiri, kenyewe nikapiga debe tu, nguo ni za tajiri, kenyewe nikapiga debe. Kakampeleka, ilikuwa wapi alipelekwa?
Sanda.
Akapelekwa Usanda na kapiga debe tu. Sasa kule kaka balali kaanzia hapa, kakanyang'anywa nguo, kakala shoti, kakanyang'anywa nguo, kakabaki tu hivyo, hawana kitu. Mtumishi wa Mungu hakuwa na mwili kama huu. Kupitia ushirikiano na mke wake, leo tunamuona kama alivyo, na leo ametoa 300,000 cash kwa askofu. Mama yule sijui yuko wapi?
Yuko Choma.
Yuko Choma cha Nkola, anadanga tu. Nimalize, rudi. Nimalize, ni washauri wa mama na vijana. Ndoa sio kitu cha kuchezea. Hebu simama na Mungu. Wewe mwanamke ni muombaji, usiponiombea mimi, usipomwombea mume wako, maana yako unamkaribisha shetani. Tubadilike, usidanganywe. Na wewe msichana, usitafute wenye hela. Eti unauliza kwanza ana hela, uliza kwanza ana Yesu. Hata juma iliyopita, hata siku iliyopita, uliza ana Yesu. Akisema ana Yesu, mfanyie test. Tatizo na wewe hujui hata test utaifanyaje, lakini jifunze, mfanyie test. Halafu ndio uone kama ana Yesu kweli. Halafu ndio ukubali. Si unakubali kubali tu kwa sababu umeona hela. Matokeo yake hela zitakutokea puani. Mungu ataziondoa hapo ulipozifuata, anazirudisha kule ulikotoka. Halafu utachemsha. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Waimbaji tungefika pale. Tungefika pale, tunataka kuimba. Tungefika pale. Waimbaji wa sifa. Nimekaa hapa kwenye jua karibu dakika 20 na kitu 30. Hebu tusogee hivi. Tusogee hivi. Wote tulioko huko tusogee hivi. Tusogee. Tunataka kufanya kitu cha kuachana. Cha kuachana kwa kimwili. Kila mmoja aende kwao. Tuje, ondoka tu kwenye kivuli. Mbona mimi nimehubiri muda? Haleluya. Inamisha uso wako. Inamisha uso wako. Mheshimu Mungu.
Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, mtuliza dhoruba, haufananishwi na kitu kingine.
Na kitu
Mkono. Watumishi wa Mungu wanataka waombe kwa ajili yako.
haufanani na kitu
Tunataka tukuombee. Mungu atengeneze jambo jipya. Nyosha mkono.
wewe.
Chukua hatua ya imani. Chukua hatua ya imani, usiogope. Sogea hapa zaidi. Tunataka tuombe. Watumishi wa Mungu, njoni. Watu wanataka kutengeneza na Yesu. Watu wanataka.